My brother.
Yeah.
Wagwan.
Wagwan, man.
Tuko vizuri?
All Gucci.
Na kuona mwanangu tunazidi kufanya vizuri. Fitina zimekuwa mingi au ndo unazidi kufanya vizuri sana?
Ah, we pushing, unajua. At the end of the day, we want our music to be big worldwide.
For sure.
So yeah, tuna push.
For real. Hongera na nimepiga biti ya Hakuna Matata, nimekumbuka wakati Hakuna Matata inafanya vizuri ndo time ambayo Komasava pia ilikuwa inafanya noma, zikakutana katikati, huyu kaachia chupa, huyu kaachia chupa.
Yeah.
Ikaonekana bwana no nani hatari. Wakati huo pembeni mimi waga naangaliaga watu wa pembeni. Mimi waga sidili na wale ambao wanaonekana wako front na digi na wale wa pembeni. Nikasema pembeni S2KIZZY atakuwa anakunywa maziwa ana enjoy kwamba mikwaju yote si nimefanya mwenyewe, shindaneni sasa.
Ndio. Ndio.
Waga unajisikiaje kakaangu mikwaju ambayo umefanya mwenyewe afu inakuwa inashindana? Yaani una feel aje? Unajiona kwamba wewe ndo producer pekee, unajiona kwamba nchi yangu au unajionaje yani?
I know it's normal 'cause ni normal, lakini I feel proud of myself 'cause yeah, we've been praying for this for time like this, nasema 'cause at the end of the day, unapofanya kazi afu zinashindana zenyewe kwa zenyewe, inakuwa ni you against you, you versus you.
Yeah.
So it's something so good and ni kitu ambacho cha kumshukuru Mwenyezi Mungu naweza nikasema, lakini tunamiliki nchi na East Africa, so yeah,
Yeah.
Si ndio? Hongera.
we run this town. Yeah.
We run this down. I like that.
Kuna hiyo time nimewahi kumuona S2KIZZY miaka ya nyuma, nilimsikia pia akisema kwamba sasa hivi ili ufanye kazi na mimi inabidi uweke shilingi milioni 13 mezani. Hivi ile plani bado iko hivyo?
Yeah, kila kitu kiko vile, kwa sababu tulisema dola 5,000, tukaja dola, tuanzia dola 1,000 actually, kaja dola 2,000, but right now you know the game is inabidi inazidi kubadilika, so kama game inabadilika, biashara ya muziki inakuwa kubwa pia. So as long as biashara ya muziki nayo inakuwa kubwa, hatuwezi kubaki pale pale. Kwa hiyo taasisi inabidi tusogee ili industry izidi kuwa kubwa.
Yeah.
Ni kweli.
Yeah.
Si ndio? Bana, jana nimeona hivi ulikuwa ni jana umepost ya ulikuwa unaongea video call na Tyler.
Yeah.
Bana mwanao sana yule. Alafu kuna taarifa mwanangu wewe ulikuwa kumbe usemi. Alafu kumbe nasikia Tyler kumbe ashakuwa demu wako. Mshakuwa wapenzi nini?
Ah, no.
Ah, kuwa mkweli, kuwa kweli.
No, tulikuwa nafanya kazi tu.
Mimi nimesikia alivyokuja Bongo last time before hajatoa water, mlikuwa mnakaa wote.
No, Tyler ni mwanangu. Actually, Tyler, we've been like, where hizo taarifa umezitoa wapi?
Kwa sababu zombie tuone boxer.
No.
Funguka baba.
Tyler tumeanza kufanya kazi before hata hajatoa wote nadhani before back in the days tulifanya nyimbo nyingi.
Sure.
Tumezunguka naye, like we had a tour, like a session tour kwa Zanzibar, tumeenda Dubai, South Africa. Kwa tulikuwa tunafanya kazi, tumefanya kazi sana. So me and her, we've been friends for some times. Unajua? Yani friends like a real friend for some times, kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata saizi kufanya kazi is not a big thing kwangu mimi kwa sababu tunawasiliana.
Si ndio? Alipokuja Bongo alikuwa anakaa kwako?
No, anakaje kwangu, alikuja kwenye show jamani. No.
Alikuja kwenye show?
Yeah.
Mimi nimesikia alikujaga hapa Bongo.
No, story tu za Watanzania, no.
Kwa nini wawazi hivyo bwana Zombie? Kweli wamekosa wote wa kuwataja?
Hamna, sasa unajua hapo. No, hamna ule ukaribu, mtu anakuwa confused. Lakini
Alilala kwani alilala kwako siku ngapi? Inawezekana kuwa anakaa.
Au aliangusha tu studio.
Yeah, studio.
no, hamna. Tyler ni rafiki yangu wa karibu. She's my friend, like my closest friend, and we've been working for some times for years now. Yeah, na tunawasiliana vizuri kabisa. Ana project zake nyingi, so mimi nadhani watu wategemee tu like a lot of project from me na yeye.
Ili jina Zombie ulipewa na Country.
Yeah.
Lakini mtu ambaye alilibrandi kabisa ni Diamond Platnumz, ndio ambaye alikuwa anapiga sana kelele.
Yeah.
Nataka nijue wewe uli feel vipi? Unajua, unakumbuka ile time ile atajwi Diamond mpaka atajwe S2KIZZY. Wewe ulikuwa una feel vipi? Yaani ukishasikia haujui, unajua kabisa huyu chuma inakuja hii.
Yeah.
Wewe uli feel vipi kumuona Diamond kachukua hiyo dhamana ya kubrandi jina lako?
Diamond actually is my brother, like a real brother. Apart from music and everything, is like my closely, closely brother ambaye naweza nikaongea na anything. So mimi I'm so proud kufanya naye kazi because I've learned a lot kutoka kwake. Unajua, jifunza vitu vingi sana kutoka kwake and yeye kufanya kitu kama kile, because Diamond is a big artist actually worldwide.
Yeah.
So kufanya vile kuonesha appreciation ya kitu ambacho unakifanya na ni love ya ukweli ambao anayo.
Yeah.
Diamond ni msanii mmoja, msanii ambaye ana love sana, like love kama he really like anakukubali, anakukubali kweli, like he will do anything for you.
Eh?
Yani atafanya chochote kwa sababu yako, atajitoa kwenye jambo lako. Anaweka brand, sometimes hata anaweka brand pembeni, brand yake kwenye majambo yako out of music and everything. Swala lako la kimuziki, uwe na concert, uwe na event, atakuja, atakusapoti kwa njia yoyote. That's how I know Diamond. Ndio maana anafanya kazi, lakini at the end of the day kuna watu wengine wana picha nyingine.
Ipi hiyo?
Picha nyingine wanahisi labda Diamond ni mtu wa tofauti, lakini mimi Diamond namjua mimi ni brother ambaye ana love, supportive, anapenda umoja, anapenda tuwe sawa. Labda tu wewe uende naye tofauti. Ukienda naye tofauti, hapo sasa utaona upande wake mwingine.
Hivi ndo alokupa jina TANESCO?
Ukitoa upanga na anatoa upanga.
Maana naona sasa hivi kuna TANESCO.
No, jina la TANESCO actually shout out kwa Bill Nas, Bill Nenga.
Nenga.
Yeah, Nenga ndo kanipa jina la TANESCO.
Kwa nini unaita TANESCO? Unawaka unazima?
No.
Wa.
Nenga actually ndo alinipa jina la TANESCO na alikuja and he came up with a meaning, a real good meaning. Nenga alisema kitu kimoja like umeme wa TANESCO unawasha kila kitu.
Yeah.
Like unapata mwanga lakini unaweza ukawasha friji, ukawasha TV, lakini kuna sehemu nyingine unaweza ukapata mwanga like kibatari au mshumaa ukapata mwanga, lakini hautakuwa na power kama TANESCO.
Kwa sababu kwenye kei zako umeongeza na TANESCO.
Yeah, TANESCO.
I like that.
Watu 7,200.
Sababu ya pili.
Yeah, every day. Yeah.
Da, noma sana. Nataka tuongee issue ya wewe as a producer.
Yeah.
Ni nadhani umekutana na ile issue ya Master J, niliona pia siku ile mmeongea kwenye simu.
Ah, inoma kabisa.
Ni issue ambayo sasa hivi watu wengi wamekuwa, sijajua kama wewe na Master pia mmepata nafasi ya kuongea, kwa sababu kuna time nilikuwa naona kama Master alikuwa anakufagilia sana wewe na alikuwa anaonyesha hiyo love kwako wewe, na mara kadhaa nishaona interview zake akikutaja kama wewe ni moja ya maproducer noma kabisa. Lakini kitu ambacho anakiona kwenu nyinyi asilimia nyingi ni kwamba anasema nyinyi sio maproducer, ni mabeatmaker. Mkubwa yeye ameshakuwepo kwenye industry muda mrefu kichizi, yani anaona hicho mnachokifanya. Ulimcheki au alikucheki pia kukazia mkamongea pembeni, au ilivyo mtandaoni ndio imebakia kuwa hivyo hivyo?
No, sijaongea naye. Lakini he's like, he's a legend, he's a goat.
Yeah. Yeah.
He's a OG and I respect the OGs always.
Sure.
Siwezi kusema chochote, but me for what I know, mimi sipo tena, mimi sio producer tena. Mimi ni producer kwa mbele ba. Yani baada ya kuwa producer I'm extra. Si umeelewa? Yani mimi sio producer tu. Yani mimi ni, yani ni music, yani yeah, yani unaweza kusema hivyo.
Naenda kama music professor.
Yani nimepitia kwenye level ya producer. Nishamaliza kuwa producer. Saizi nipo mbele ya kuwa producer. I'm doing more than producing a song in a room. When you ukiona mimi in studio, sifanyi production tu.
Yeah.
Nafanya vitu vingi yani. Kwa hiyo mimi sio producer. Mimi ni music kama unavyosema wewe ni kama music professor.
Kwa maana gani ukisema hivyo kwamba unafanya vitu vingi?
Music professor.
Yeah, yani niko kwenye producer nishapita. Yani hiyo level ya producer nilishakuwa natengeneza beat nikapita hiyo level. Nikaanza kuproduce nikapita hiyo level.
Yeah.
Nikakutengeneza muziki nikapita. Right now niko extra yani producer pro max.
Hiyo dimension ambayo S2KIZZY yupo ina produce hit song nyingi sana.
Yeah.
Lakini kuna namna watu kama hawajapata kufafanuliwa kwa lugha nyepesi waelewe S2KIZZY ana deliver nini ndani ya chumba cha studio.
Yeah. Yeah.
Nadhani tutumie hii nafasi kwanza kupiga rula, kwa sababu juzi Nikki wa Pili amebisha hapa akasema
Yeah, shout out kwa Nikki wa Pili, he's my brother. Unajua Nikki wa Pili is one of my brother ambaye yani ukitoa mziki ni kaka yangu, yani yule ambaye ni brother naenda pale nashinda nini.
yeah.
Yani Nikki ni mmoja kati ya wale wasanii ambao au brother ambaye anaweza akanipigia simu dakika yoyote akanituma akafanya nini, no matter what yani.
Yeah. Yeah.
Sikiza, nenda sehemu fulani kanunulie kitu fulani, kanichukulie kitu fulani yani. Bila jibu, bila nini, bila nini, cause najua mchango wake na nini, kwa I respect him so much.
Yeah.
Na aliongea kitu ambacho nadhani watu wengi ni kweli kitu ambacho aliongea Nikki wa Pili. If you've been in me in the studio utajua mimi kitu gani nafanya. The problem tu is kwamba mimi huwa sio mtu ambaye na share like the moment tunakuwa studio and stuff and whatever.
Yeah.
Cause I respect my privacy and how I make music, my craft and stuff. Lakini mimi ndo maana nikasema mimi niko mbele ya production. Muulizie msanii yote ambaye amefanya kazi na mimi anajua. That's why ninapofanya kazi na msanii is easy msanii kurudi tena. Cause mimi na deliver more than only producing. Mimi sifanyi tu na kuelekeza ile fanya hivyo, no, mimi nafanya. Mimi ukiwa na mimi studio tunaanza kuanzia nyimbo tunavyoitengeneza hadi nyimbo itakavyohit.
Hadi strategy za kutoa nyimbo.
Wonderful.
Mimi nakupa hadi strategy za kutoa nyimbo, hadi clip tutaishuti vipi, tutamtumia nani, tutafanya na nani.
Wonderful.
I'm doing everything. Like everything. Yani everything, yani ambacho unakijua kwa wasanii wengine.